Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yanayoendelea kuhappen na ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari sana katika mitandao ya kijamii hapa katika mitandao ya kijamii, na sisi tukasema kwamba tukuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, lakini pia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, huenda kwamba likamkuta jambo zito kutokana na yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii hasa katika klabu hiyo ya Young Africans ambayo inatajwa kuhusika katika shughuli za kisiasa. Lakini kabla hatujaiangazia taarifa hiyo, leo hapa kuna taarifa nyingine ambayo imetupata na imetufikia hivi sasa katika meza yetu ya matangazo. Taarifa kubwa kabisa, taarifa kede kede kemkem ambazo zimetufikia hapa zikitoka katika klabu na katika kikosi cha Young Africans zikimuelekea Engineer Hersi Said moja kwa moja. Lakini nilikuja hapa na nikakuletea taarifa kuhusiana na Lassine Kouma kuhusiana na kusajiliwa katika klabu ya Young Africans na jezi aliyopewa kwamba amelazimishwa. Haya ndiyo yalikuwa ni majibu sasa ya Engineer Hersi Said. Ameamua kumjibu Lassine Kouma, na sio tu Lassine Kouma, ameamua kukijibu kikosi chote kwa ujumla, na hasa ambao wana wale ambao wana maoni kama ya Lassine Kouma. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumekuletea hapa na uweze kujua ni nini kinachoendelea katika timu hiyo yako pendwa ya klabu ya Young Africans. Lakini kabla hatujatazama taarifa hii kwa undani kabisa, nikusihi kwamba na nikukaribishe kwa wakati mwingine tena, karibu katika update hizi za HNT Media. Kama ndo kwanza mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo lililobaki ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo kila siku kila wakati. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo. Mara baada ya kusubscribe utafuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, iruhusu. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazokujia kila siku katika mitandao hii ya kijamii. Na hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za moja kwa moja kutoka katika studio zetu na matangazo haya ambayo yanakujia moja kwa moja. Klabu ya Young Africans kupitia kwa rais wao Engineer Hersi Said ameweza kuwaasa wachezaji wote wa klabu hiyo ya Young Africans juu ya yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii na taharuki ambayo inaendelea kuvuma na kuenea katika mitandao ya kijamii. Kikubwa alichokizungumza ni kwamba ni wakati sahihi wa wachezaji kutazama na kuona nini klabu inahitaji, sio kuona sio kufuata taharuki ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii. Hivi juzi Lassine Kouma ameweza kufanya mahojiano na kituo kimoja cha habari juu ya usajili wake katika klabu ya Young Africans, lakini akazungumza kwamba angekuwa na furaha zaidi juu ya jezi ambayo amepewa katika klabu hiyo ya Young Africans. Kama angepewa jezi namba 18 angeweza kuwa na furaha zaidi, lakini ikumbuke kwamba jezi hiyo katika klabu ya Young Africans inatumiwa na Sure Boy. Je, Sure Boy atakubali kumwachia Lassine Kouma jezi hiyo licha ya kwamba jezi ya Lassine Kouma wamempa kwa heshima ya Khalid Aucho juu ya yale makubwa ambayo Khalid Aucho ameyafanya katika klabu hiyo ya Young Africans, wakaamua kumpa jezi hiyo kwa heshima. Kwa hiyo alichokizungumza Engineer Hersi Said ni kwamba amewataka wachezaji kuacha kufuata taharuki zinazoendelea katika mitandao ya kijamii na kuhakikisha kwamba wanaipigania nembo ya klabu ya Young Africans ili klabu hiyo iweze kufikia malengo, lakini pia wao wenyewe waweze kujiuza ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Hayo yalikuwa ni maongezi ya Rais Engineer Hersi Said juu ya klabu hiyo ya wananchi, kwa maana ya klabu ya Young Africans, alivyokuwa akiongea na wachezaji katika uwanja wa mazoezi. Licha ya kwamba kumekuwepo na taharuki kubwa, lakini yeye ameweza kusema kwamba ni wakati sahihi wa klabu kupita katika changamoto ili iweze kufikia mafanikio, na aliweza kuzungumza kwamba pia mafanikio ambayo wameyapata katika msimu ulioisha anaomba yaachwe hapo hapo ili sasa wajipange katika mstari mmoja kutafuta mafanikio mengine katika msimu huu wa 25 na 26. Aliongeza kwa kuzungumza kwamba Mafanikio walioyapata katika msimu ulioisha, wa kwanza aliyechukua ubingwa na aliyeshuka daraja wote walianza katika mstari mmoja. Kwa hiyo ni lazima pia waanze katika mstari mmoja wakiwa wote pamoja, wakiwa wenye ushikamano na nguvu ili kuyafikia malengo ya klabu ya Young Africans ambayo wamejiwekea ya kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua nzuri ya kombe la mabingwa barani Afrika CAF, lakini pia wakiendeleza kutetea kile ambacho walikipata katika msimu ulioisha, kwa maana ya makombe matano ambayo waliyapata katika msimu ulioisha. Na tayari kwamba kwa sasa klabu ya Young Africans imeshakwisha kuweka kibindoni kombe moja ambalo wamelipata hapo katika nchi ya Rwanda, ambapo walikaribishwa katika mechi ya Lion Sports, ambapo Lion Day ilikuwa tamasha hilo lilifanyika hapo Kigali, Rwanda, ambapo klabu ya Young Africans ilikaribishwa na wakaenda kucheza mechi ambayo iliwapa kombe hilo ambalo tayari wameshakwisha kuliweka kibindoni na medali hizo. Ni sawa na mwaka jana ambapo katika msimu ulioisha ambapo walikuwa na mwaliko huko South Africa ambapo walicheza mechi ya Toyota Cup, ambapo pia napo waliweza kupata kombe hilo na medali. Kwa hiyo kwa sasa Young Africans wana kombe moja ambalo wanatamba nalo. Engineer Said ameweza kuendelea kwa kuwasihi wachezaji wake kwamba wawe na mshikamano ili kuhakikisha kwamba wanayafikia malengo yao ambayo kama klabu imejiwekea na si kufuata taharuki na yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Aliweza kusema kwamba mti wenye matunda ndo ule ambao unapigwa mawe kila siku. Kwa hiyo ni wakati wao kuhakikisha kwamba wanapitia katika changamoto ambazo wanastahili kuzipitia kwa sababu wamepata mafanikio kwa wakati mfupi. Na aliweza kuzungumza kwamba katika miaka minne iliyopita Young Africans imepata mafanikio makubwa juu ya uongozi wake wa Engineer Said na kupata wachezaji wenye quality kubwa, hasa wachezaji ambao wamesajiliwa katika msimu huu. Lakini pia alisikika Alfat Haji ambaye pia ni makamu wa rais, na akizungumza kwamba katika sajili zote ambazo zimeshawahi kufanyika katika klabu hiyo ya Young Africans hakuna sajili ambazo zilizofanyika na gharama kubwa ambayo imetumia klabu katika kuhakikisha kwamba wanafanya usajili katika msimu huu. Yani kwamba msimu huu ni msimu ambao umetumia gharama nyingi sana katika kuhakikisha wanapata wachezaji wenye quality kubwa. Alizungumza kwamba kumwacha Khalid Aucho na kiwango chake hicho, alafu ukamuingiza Lassine Kouma. Kwa hiyo naona kabisa kwamba mchezaji anayekuja ni lazima awe na kiwango kikubwa zaidi ya Khalid Aucho. Lakini pia akaendelea kwa kuzungumza kumwacha mchezaji kama Clatous Chota Chama si rahisi, lazima upate replacement yake ambayo itakuwa ni ina ubora zaidi ya ile ambayo imetoka. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Alfat Haji alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari juu ya kile ambacho kinaendelea mpaka sasa katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini ni kubwa zaidi ambalo ameendelea kuwasihi wachezaji wake Engineer Said ni kwamba msimu unakwenda kufunguliwa na mechi iliyopo mbele ni dhidi ya Simba Sports Club katika mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao unatarajia kuchezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba klabu hiyo ni lazima ijipange na waiweke hakirini tarehe hiyo kuwa ni tarehe ambayo itakuwa na mchezo mkubwa wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Sports Club na Young Africans. Hayo yalikuwa ni yao ambao wamewaasa wachezaji wao kuelekea katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii na ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya NBC Premier League. Endelea kupata taarifa zetu hapa katika channel yako pendwa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini comment yako ni ya muhimu sana. Hakikisha una drop comment yako hapo ili tuweze kuwa sambamba na wewe na tuweze kuiona comment yako na mchango wako juu ya hiki ambacho kimezungumzwa na Engineer Hersi Said kuelekea kwa taharuki ambazo zinaendelea kutokea katika mitandao ya kijamii kuisakama klabu hiyo ya Young Africans. Yeye kama rais wa klabu hiyo amekuwa na ya kuzungumza juu ya wachezaji wake. Kwa hiyo endelea kubaki nasi hapa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Endelea pia kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia usisahau kutufuatilia na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii.